Yo, it's your boy D Swish. We in New York, I'm here with.
Let's get.
We in New York, I'm here with.
You said what?
I said, yo, it's your boy D Swish. We in New York, I'm here with. Like, what's your name, bro? Introduce yourself to the people.
Okay. I didn't get it. Like you talk too slow. This platinums.
Oh, it's your boy Mkaka Beats. Sasa hii hapa nimekutana na video moja ambayo kuna jamaa anaitwa D-Switch ambaye ameifanya. Jamaa ni blogger pia ni mtu wa entertainer pia mtu wa media personal kule Marekani. Sasa D-Switch bwana, kama unakumbuka mwanzoni mwa mwaka alikutana na Diamond, ambapo Diamond yeye akawa amepagawa, yani aliulizwa swali moja Diamond kaulizwa swali moja akadata akatoka sasa kwenye mchezo. Kwa hiyo D-Switch ametengeneza clip ambayo amecompile video zake zote za tangu mwaka huu uanze. Nadhani anafanya hivyo kwa sababu ya kufunga mwaka, video zake zote kwa pamoja ili kupata kitu kimoja kwa ajili ya kufungia mwaka. Sasa katika video ukiangalia ambayo hapo sasa hivi unaiona na play, unamwona D-Switch anahoji wasanii wakubwa mbalimbali kuanzia kina Amber Rose, wakina MGK, sijui wakina Jaden Smith, sijui wakina wasanii wakubwa wakubwa tu ambao ni watu maarufu, maselebrity wakubwa, lakini wote wakawa akiwauliza ile It's your boy D-Switch wanaelewa. Shida ikawa inakuja mwishoni pale kwa Diamond Platnumz. Diamond ameulizwa swali hilo hilo kama tunavyokumbuka wengi, kama ulishaona video hiyo, kama hujaona hii hapa inacheza, lakini nitaiplay mwishoni na utaiona yote. Diamond alipoulizwa swali la It's your boy D-Switch, who am I with? Jamaa kapagawa. Diamond kapagawa, yani anasema usisikii, can you come again? Can you come again? Kwa hiyo inachekesha lakini pia ni huruma. Sasa sababu ya mimi kufika hapa na kuzungumzia swala hili hapa ni kitu nataka niseme kitu kinaitwa ugly truth. Ukweli ni kwamba, yani ukweli mchungu. Sasa ukweli mchungu ni upi? Wasanii wengi sana wa Bongo wamekuwa na ile kasumba ya kutaka kuongea Kiingereza kuonekana kama ndio means ya kuweza kuonekana wakubwa au watu ambao wamefanikiwa au wana uwezo, wana nafasi fulani au wameelimika sana au ndio unyamwezi labda, sijui. Kitu hiko hapo naona ni ushamba, sio sawa sawa, haijakaa sawa sawa. Kwa sababu gani utengeneze mazingira ya kuonekana mkubwa kwa kutumia Kiingereza? Kwa sababu mwisho wa siku Kiingereza ni lugha tu kama lugha nyingine. Kwa sababu gani sasa wasanii wetu wamekuwa ni wanakwenda kujitia aibu sehemu? Kama unakwenda sehemu unaulizwa swali, sema sijui tu. Hakuna sababu ya kutengeneza mazingira kutaka kuongea Kiingereza kibovu kama anavyofanya mtu kama Harmonize au alichokifanya Diamond kwenda kututia aibu huko ughaibuni. Unaulizwa swali jepesi, it's your boy D-Switch, who am I with? Anaanza kudanganya, oh you speaking slow, you speaking what? Sio kweli. Yani D-Switch ni Marekani, anajua ile lugha. Hawezi kuwa unamwambia anaongea slow wakati yeye ndo anaongea faster. Kama unakijua Kiingereza proper, zungumza Kiingereza proper. Kama hujui acha, sema ukweli tu kwamba sijui Kiingereza na natumia lugha ya Kiswahili, kwa sababu tumeona hata Wachina wakifanya hivyo. Unamuuliza Mchina lugha, unamwongesha Kiswahili hajui, anakwambia sijui. Kiingereza hajui, anakwambia sijui, anaongea Kichina, Russia same hivyo hivyo. Tumeona hata viongozi wakubwa kama nani huyu Mandela anaenda kwenye mikutano mikubwa, alikuwa anazungumza Kiingereza, Kiswahili tu proper. Na Kiswahili ni lugha kubwa tu, sema wasanii wana ushamba wa ukoloni fulani ambao sio sawa sawa, especially bana Diamond Platnumz, na ukimweka na mwenzake Harmonize huyu ambaye anaweka meno meno, anaongea lugha ambayo grammar hakuna, yani vurugu mechi. Nadhani tuzungumze tu Kiswahili chetu, it's gonna be fine. Sasa mambo ya kuchanganya changanya lugha na nini, kama hujui unasema. Yani, lakini hii swali pia nimeliona hata kwa viongozi wakubwa nao pia wana shida hiyo pia. Wanakimbilia sometimes kiongozi kwenye press za maana anaongea na Waswahili na wananchi wa kawaida, anataka kuongea Kiingereza. Kiingereza yenyewe pia changamoto. Kama tunavyojua nchi yetu Tanzania, Kiingereza sio lugha yetu ya kwanza. Kwa hiyo watu wengi sana wabadilike, tutoke huko kwenye hizi story na tubadilike, tunyoke sana. Kwa hiyo nacheka mazuri lakini sio mazuri, ila nikasema niwaletee hapa na ni criticize kwa sababu tunajenga kwa pamoja. Wasanii waache ushamba kuongea Kiingereza, kama hujui acha. Wengi wao nimewaona wakina Gigy Money, wakina sijui Harmorapa, sijui nani, yani ni vurugu mechi tu. Mtu akishasafiri kwenda Nigeria, South Africa, London mara mbili, basi ana switch kabisa, ulimi anang'ata. Kwa hiyo tunazingua ni kama nchi, kama taifa, it's not right. Tuongeeni lugha yetu mama, na kama hatufahamu kuongea, unakuwa mkweli, unasema sijui kuongea Kiingereza, si lugha yangu. Hakuna mtu atakupiga makofi, hakuna mtu atakutukana, it's okay. Nakumbuka hata Marehemu Kanumba naye alikwenda Big Brother, naye pia akachanganya. Aliuliza swali kama amefunga, alikamisha chakula kama nakumbuka sahihi, alafu akataka kusema amefunga, alafu ikamshinda, akasema I'm fasting. Cheki video hapa ya D-Switch. Oi, next time.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York, I'm here with.
Amber Rose, what's up?
Yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with
Joe Crack the Don. Listen.
It's your boy D Swish. We in New York. I'm here with.
Man, I'm fucking here to have a good time, man.
Oh, yes, sir. Yes, sir.
All the crew's here today, yeah.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with
KC3000.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with
Swag Machine 7.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with. Yo, it's Yo, it's your boy D Swish.
Glow to P, Glow to P.
We in New York. I'm here with
MGK.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with.
What's good?
We in New York. I'm here with.
You said what?
I said, yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with. Like, what's your name, bro? Introduce yourself to the people.
Okay, I didn't get it. Like, you talk too slow. This Platinum's all the way from Africa.
Yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with.
What's good?
We in New York. I'm here with.
You said what?
I said, yo, it's your boy D Swish. We in New York. I'm here with. Like, what's your name, bro? Introduce yourself to the people.
Okay, I didn't get it. Like, you talk too slow. This Platinum's